Mtazamaji wa Global TV, tunazidi kukuonesha uzuri wa CRDB Bank na namna gani ambavyo inaendelea kukuokoa wewe katika biashara zako, lakini pia kukuinua kwenye maisha yako na hata kuhakikisha usalama wa fedha zako popote pale unapokuwa. So sasa hivi nataka tuzungumzie kuhusiana na Scholar Account. Scholar Account ni nini na ina faida gani kwa wewe unayenitazama hapa? Mambo nzuri, unaitwa nani?
Poa, za kwako? Naitwa Francis Mgani.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni afisa mauzo toka benki ya CRDB.
Okay. Moja kwa moja nataka tuzungumzie kuhusiana na Scholar Account. Kwa anayetutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza, Scholar Account ni nini?
Okay, Scholar Account ni account ambayo ipo mahususi kwa ajili ya wanafunzi. Sisi kama benki ya CRDB tulianzisha hiyo account kwa ajili ya kuwalenga wanafunzi. Tunamzungumzia wanafunzi kuanzia wanafunzi wale kwenye, yani kuanzia miaka 17, 18 na kuendelea. Kwa maana mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa chuo kikuu, hao wote tunawatambua kama wanafunzi. Benki iliona kwamba iwe na akaunti mahususi ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa maana ya mwanafunzi aweze kuweka akiba zake za kwenye akaunti yake na pia aweze kufanya manunuzi mbalimbali kwa kutumia ATM kadi yake. Kwa maana mwanafunzi akifunguliwa hiyo akaunti anaweza akafanya kama saving, akawa anaweka pesa zake mle kwa maana ya kununua vitabu, anaweza kuweka pesa zake mle kwa maana ya kujikimu. Kwa hiyo mteja au mwanafunzi anaweza akatoa pesa hizo kwa njia zozote, kwa njia ya ATM, anaweza akatoa kwa njia ya sim banking na kadhalika.
Mwingine anaweza akasema account ni account, kwamba unaweza ukafungua tu account yoyote, hata normal account, na bado ukaweza kuweka fedha na kutoa na kufanya manunuzi. Pengine ni kitu gani ambacho kiliwasukuma ama mlikiona kwamba ni lazima wanafunzi wawe na account yao maalum?
Okay. Kitu kikubwa ambacho tulikiona, tuliona kwamba akaunti hizi nyingine zina makato makubwa kidogo. Tukaona kwamba mwanafunzi kwa kuwa hagenerate kitu chochote, yani kwa maana hazalishi, tukasema tuwe na akaunti ambayo itakuwa inamlenga mwanafunzi iwe na makato madogo. Ndio maana akaunti ya mwanafunzi na makato madogo ukicompare au ukifananisha na akaunti nyingine ambazo tulizonazo kama benki ya CRDB. Na pia kama makato yake ni shilingi 1000 tu kwa mwezi. Umeona? Lakini pia sambamba na hivyo tukamtengenezea na kadi ambayo haina gharama za uendeshaji. Kwa maana ile gharama za kuwa na kadi, atapata kadi free na anaweza akafanya manunuzi online. Kwa wanafunzi wengi wanapenda kufanya shopping online kwa kutumia kadi zetu za Visa au Mastercard. Kwa hiyo tukasema tutengeneze kitu ambacho kitakuwa kiko unique, kitamfananisha mwanafunzi au kitamrahisishia mwanafunzi katika maisha yake. Yeah.
Na mtu akitaka kufungua account ya Scholar Account, kwa maana ya wanafunzi wote wanaotutazama sasa hivi, wao wa sekondari ama chuo, wanafanyaje?
Okay. Vigezo vimekuwa vyepesi zaidi kwa sababu ukishakuwa mwanafunzi lazima unakuwa na kitambulisho cha wanafunzi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunahitaji awe na kitambulisho chake cha mwanafunzi, lakini cha pili awe na barua ya utambulisho kutoka shule. Kwa maana ni mwanafunzi wa chuo basi atakuwa na barua ya utambulisho kutoka kwa Dean of Students au pengine kwa principal, whatever, nani anayemtambulisha pale shuleni. Kwa atakuwa na vitu viwili, barua ya utambulisho kutoka shule, atakuwa na kitambulisho chake cha shule na atakuwa na kianzio. Kima cha chini kabisa ni shilingi 5000 ambacho wanafunzi wengi wanaweza kukiweka kwenye akaunti yake. Lakini pia atanufaika sana kwa sababu mwanafunzi yote anapata boom advance. Ukishakuwa na akaunti ya Scholar, mwanafunzi akiwa anasoma chuo kikuu anapata boom advance. Yaani anapata boom kabla ya muda wa boom. Na wengi wana enjoy zaidi.
Hapo sasa ndo patamu. Wewe ambaye unatutazama sasa hivi unasubiri nini sasa kuweza kujiunga ama kutumia akaunti ya CRDB Bank? Na huduma hii si tu Dar es Salaam bali ni Tanzania nzima. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kufika kwenye matawi yote ya CRDB Bank nchi nzima na uweze kuuliza namna ya kuweza kufungua Scholar Account. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Hussein pamoja na Jimmy, and this is Global TV.